Amina. Na wewe hata ulifika leo tu, na wewe kuko yako. Haleluya. Na wewe uko na yako. Na mimi napenda Bwana wetu. Malipo ni mamoja. Malipo ni mamoja. Tusome kitabu yetu. Mtaona saa moja naenda pale chini. Ni kusema hii ambayo tunafanya hapa haiko sie wenyewe tu ndo tunaifuata. Hata wenzetu wenye kwa nchi za mbali wanatuambia nao tuwapitishie singa. Ndio maana mnaona hii vyombo vinashimama, maana inaenda mbali. Na sisi tunawapitishia singa na tunawaambia nao wabarikiwe pamoja nasi. Tutasoma mara moja kitabu ya Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Mwanzo 41 mstari wa 37 mpaka 40. Kutoka sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Kutoka sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Na tunamalizia Marko sura yake ya pili 12. Tunamalizia Marko sura 2 mstari wa 11 mpaka 12. Wasomaji mwende haraka.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 41 mstari wa 37 hadi 40. Neno hili likawa njema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura 3 mstari wa 7 hadi 10. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya Wamisri, kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Ndio.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amen.
Amen.
Tunamalizia na Marko sura 2:11-12. Nakwambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Amen.
Haleluya. Kichwa ya neno yetu, jina gani banakujua amo mbinguni? Ambia mwenzako jina gani banakujua amo mbingu? Nataka usikie. Tunasoma hapa kwa kitabu ya Mwanzo. Tunasoma juu ya Yusufu. Yusufu huku duniani kwao, tangu alitoka kwao mpaka giza alifika Misri, alikuwa na jina. Alitoka kwa baba yake anaitwa mwana wa Raheli, mpendwa wa Yakobo.
Alipofika kwa wakubwa yake, wakubwa yake wakampanga jina bwana wa ndoto. Ilibidi auawe. Akapona chupuchupu. Alipopona kuuawa, akapata ingine jina, akauzishwa. Anauzishwa kama mtumwa. Kutoka kuuzishwa akapata ingine jina, anakuwa boy. Yeye anakuwa boy. Mule anakuwa boy, anapata ingine jina, prisonnier. Yusufu anakuwa prisonnier. Alianza kuuawa tangia kule mwana wa Raheli, kuuawa, prisonnier, boy, prisonnier. Ile ni majina Yusufu alipata chini ya jua. Lakini huyu Yusufu alikuwa na jina yake ya mbinguni. Asema amina. Mbinguni hawakuona ile yote. Mungu alikuwa anaangalia ile iko natembea, banataka muua, anatoka, banamuuzisha, anatoka, anakuwa boy, anatoka, anakuwa prisonnier. Mungu alikuwa anaangalia Yusufu na macho premier ministre. Haleluya. Mungu yeye alikuwa akimuita premier ministre. Na bibi pale alikuwa anafanya buboi, balimuita nani? Boy. Sasa alikuwa anatandika vitanda. Jina zake zote ambazo aliitwa chini ya jua ilikuwa jina za dharau. Tangu alitoka kabwana kandoto kutaka kuuawa, anakuwa mtumwa. Yeye huyu anakuwa boy tena prisonnier, anafungwa. Jina za dharau. Lakini jina ya heshima kule mbinguni hawakumuita majina yote, balikuwa banaangalia macho ka premier ministre. Mwenye iko na kuangalia mubaya hapa duniani, wewe usijali, hatujue jina yenye uko nayo mbinguni. Haleluya. Kila mmoja mbingu kuko maordinateur za ajabu. Hii mliona hapa ni mafotokopi za mbingu. Jina yako iko inaangaliliwa masekonde. Batu biko na kuona wanasema mandia, lakini mbingu haut fonctionnaire. Haleluya. Mbingu iko na kuona juu, lakini hapa chini unadharaulika. Lakini mbingu haudharauliki, kwa kuwa Bwana anakujua. Wana wa Israeli, wana wa Israeli biko kutumwa kule Misri. Haba batu balipigwa kiajabu, balikatiwa bikwangani ya kutumika kazi ya ajabu. Hawakukuwa na saa ya kupumzika. Moto juu yao, moto ya ajabu. Maana walitumika mpaka mwisho ya kutumika. Lakini mbingu ordinateur ilikuwa inapiga mambo ingine juu yao. Mnajua duniani kote kote hakuna watu Mungu anapenda kama hawa. Lakini Wamisri hawakubajua. Mbingu bali baita, niseme nini mkiswahili? Haleluya. Bali baita bako héritier du royaume. Maana yake warinzi pamoja na Baba, watoto wapendwa katika ufalme wa Mungu. Wewe uko mlinzi wa mbingu. Maana Mungu hakuona lingine taifa na bei. Mara ya kwanza aliona Israeli, lakini walipigwa, walifanyiziwa mabaya yote mpaka wakafika kuuawa. Ona mwanamke sasa anaenda kuzala, mwanamke anazala kagarso kake kamzuri, banakachinja, banakachinja mumacho yake. Juu ya nini? Iko mtumwa. Macho ya duniani ilimuona mtumwa, mbingu iliwaona wana wa Mungu. Plan ya Mungu ilikuwa tayari juu ya Waisraeli, atawanyang'anyia fasi ya kubaki. Wamisri hawakujua. Mungu akasema Baivi, Baiti, Waperezi, wale wa Kanani na Waamori batatoka na hapa wana wake wataikaa. Haleluya. Bana kuitaka jina gani mbinguni? Bana kuitaka jina gani mbinguni? Mpendwa, mbingu uko na jina ingine tofauti na hii maisha unapitia hapa. Kitabu ya Marko tunasoma mgonjwa mmoja, mgonjwa wa miaka 38. Yeye aligonjwa mwagano la kale, alikuwa pona mwagano jipya. Juu mwenyewe alimponyesha ni Yesu. Yesu mwenyewe alifanya miaka 33 maisha yake chini ya jua. Sasa huyu bwana alikuwa na 38, iko mgonjwa pale. Ni kusema aligonjwa mwagano la kale, alikuwa kupona mwagano jipya. Ulimwengu ulimukondane mgonjwa, ilimukondane uko na magonjwa, uko na magonjwa. Sasa ulimwengu unakukondane, uko mgonjwa, hauwezi pumua, kiuno inaluma, moyo inauma, moyo inapiga piga, miguu inavimba, haiwezi ruka, shingo yote hauwezi geuka, uko kondane na ulimwengu wa shetani. Yesu anafika. Yesu anaangalia ule mtu anasema, we unataka kuwa mzima? Ule bwana alisaka choka, alisaka choka na magonjwa, hajui tena aanzie wapi. Anaanza kumwambia Yesu, benye viko na bandugu yao njoo banafikaka hapa, saa maji inatibuliwa, hapo ndio wanaingia mu maji, hapo ndio wanaponaka. Mie ndapona wangu nani? Kadiri iko nasema Yesu iko namwangalia, dunia inamuonea. Haiko ndo jina yake ya mbingu hii. Mama, ile bugonjwa uko nayo hawakujue mwa ile jina mbinguni. Mbinguni wanakujua mjina ingine. Yesu hakujali ile mazungumzo ya ule baba. Alikia tukuchomoka, kamata godoro lako na uende. Mbinguni banakuona mzima, hapa duniani njoo banakuvika hii bugonjwa. Bugonjwa yenye uko nayo haiko yako. Nani mgonjwa? Tie mkono wake juu. Bugonjwa yenye uko nayo haiko yako. Kwa jina la mbinguni habakuangalie mgonjwa, mbinguni banakuangalia mzima. Njoo maana Yesu akasema, kamata godoro lako. Yale yote kuna sema sema mimi nayajua. Shetani ndo anakutesa, lakini kule kwetu hauna ile jina, hauna ile jina. Tuingie msomo letu. Yusufu yeye wa watu, Boy, prisonnier, esclave, kwabo kwa baba yake. Baba yake alikuwa na jina ingine ya Yusufu. Baba yake wakati waliulisha mtoto, bakubwa yake bakakia kumwambia baba yao, nyama ilimkula, nyama ilimkula. Na yeye alijua ya kwamba mwanangu nyama ilifanya nini? Kwa Yakobo Yusufu alishaka kufa. Mbinguni Yusufu iko mkiti ya premier ministre. Baba, mama, wewe mwenyewe kwa hapa usikate tamaa ya maisha. Mbingu macho iko juu yako. Watu wakikudharau wakudharau, lakini mbingu haudharauliki. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo tuko na neno ambao napenda ujue jina yako ya mbinguni, jina yako. Watu walivalishwa mizigo chini ya jua ni wanadamu. Wanadamu njoo walikuvalisha mizigo, lakini Mungu iko na jina ingine juu yako. Haleluya, haleluya.
Chini ya jua ambao Mungu alipatia jina nzuri. Biko duniani iko na mission nzuri ambao Bwana anampatia. Mmoja ni Samson. Mungu anamwambia Samson, nakupa mission. Upiganie watu yangu Wafilisti wanawatesa hao. Uwapige pige Wafilisti watu yangu wapate amani. Lakini ile jina nzuri Bwana alimpatia, yeye akafanya nini? Akaichafula. Mwisho akatobolewa macho. Yuda, Mungu akamupa jina nzuri kuitwa mtume. Mtume, jina nzuri, lakini zambi zikamtesa. Baada ya kuchunga ile jina nzuri, Yuda anapasuka tumbo. Duniani jua ya kwamba jina yote mbaya ambayo unavaa haitoke kwa Mungu, haitoke kwa Mungu. Jina Mungu anakujua hamu ni jina nzuri, jina nzuri. Leo maibobo hatujue kesho. Bwana iko na kuita utoke maibobo ya zambi. Zambi, zambi, zambi inatuma kila mtu anakuwa na jina yake. Naomba watu tano tukue hapa, tano tukue hapa, au seti, mkue seti. Mbinguni kila mtu iko na jina yake kadiri mambo iko natenda huku. Ndasema majina yenu lakini haiko vile ndio muko. Haiko vile ndio muko. Mbinguni sasa ukitaka kujua jina yako yenyewe wanakujua hapo mbingu ni rahisi. Huyu baba iko mwizi, ikala hapo. Mbinguni jina yake ni nani? Jina yake ni nini? Mwizi. Mungu yeye alimuumba mzuri. Tutaendelea baadaye. Lakini yeye anaishi hapa kubwizi. Mbingu wanajua wanamuitaka mwizi. Lakini sasa anapiga ordinateur. Ordinateur inasema pana, jina yake haiko mwizi. Jina yake ni pasteur ambaye namtayarishia vitu kumbingu. Huyu baba, yeye huyu baba huyu msema bongo. Kwa tuikale hapa. Huyu ulimwengu ndio inamchafua. Ulimwengu inamchafua, anaingia kusema bongo. Sasa mbingu kule mashine yote inafungwa kwa ajili yake. Mbingu banaangalia mwizi, banapiga ordinateur ya mbinguni, banasema oh, commerçant mkubwa kuleta pesa kanisani. Baba, mbingu inaangalia kahaba kuya huko hapa duniani, juu yeye aliingia mchafu, banamuita kahaba. Mbingu inauliza ordinateur, tuambie ule mtu ulimtayarisha kwa nini? Banasema pana, grand fonctionnaire, mtu wa kazi mkubwa, nilitia elimu ndani yake juu asaidie kanisa. Lakini sasa huyu baba, mbingu inaangalia maisha yake huku, huyu baba huyu kupatiana madawa ya mapendo. Twende huku. Mbingu iko inashituka, nilipana jina huyu baba nilimchagua anitumikie, nilimchagua anitumikie, na mimi ndahusika na maisha yake. Lakini sasa ona kisi ulimwengu inamchafua. Huku tunamjua jina, utaenda kwa ule bwana wa kupana madawa ya mapendo, ndo jina yake huku chini ya jua, lakini mbingu mtumishi wa Bwana. Baba kuya hapa. Mbingu inajua huyu baba mlozi.
Njoo iko huku duniani, yeye ni mlozi, lakini mbingu wanasema huyu ndio kusimamia chumba ya maombi. Ikala pale. Baba huyu mbingu inaangalia huyu mtu sikumuumba vile. Nilimuumba mtu mwingine. Lakini sasa msema bongo ya ajabu. Bongo dunia inamchafua juu ya bongo. Lakini sasa anapiga ordinateur ya mbinguni, mtumishi. Maisha sawa, naye atakuwa msaada kwa kanisa. Ikala pale baba. Mbingu inaangalia huyu baba huku chini, anake na mama mlozi. Lakini banakia kupiga ordinateur, banakuta ya kwamba komersa mkubwa ambaye atasaidia kanisa kwa mali yake. Ikala pale. Nataka ufate somo hii. Mbingu inatutayarishia mambo mema, dunia inatuchafua, maana hatutembei sawa. Bwana anasema njoo kuma jina za dharau njoo tunayalamu. Haiko ile jina ambayo kisi Mungu alitayarisha maisha yako, ndio vile unakuwa. Nawaza bakubwa yake na Yusufu wakati sasa wanafika Misri, balikia piga macho, hawakumjua tena. Unajua wakati unakamata ile jina yako ya original ya kutoka mbingu, adui hata kuona, mubaya yote hata kuona. Hawakujuaka mloko yao, hawakumjuaka. Juu weye ukitafutana na mtu wa Mungu na ile sana vala ile jina yake ya mbingu, hautaweza, hautaweza. Hawakumjua. Sasa saa alijijulisha mbele ya ndugu zake ya kwamba mimi ndiye Yusufu. Bukaangaliana, tunakufa, tunakufa. Lakini wanamwangalia kwa macho, macho inatakata. Ukivala ile jina yako ya mbinguni, ile jina yako papa, mama, hautafanana sababu kunywa sapilo. Ubu toto mbarabara unatutesa. Masura zinashange, sauti zinashange. Vie, dudu vie, vie. Hapana. Mtu wa mbingu maana iko na adrese yake, jina mpya, jina ya baraka. Hawakumjua. Anabaonesha. Anasema akaona banaogopa. Alipoona banaogopa, akabakumbatia. Akamwambia maboi yake, tutilie chakula tukule pamoja. Ah! Ba Misri wanasema, premier ministre, mbona bwana buku buchafu? Butakula na yai. Lakini asema muku mubaiti. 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 Bana baita. Bana ikala pale. Banaanza kula naye kuna sema. Bakafurahi kuna sau bwana, hata tufanya kitu. Hivi anasema na sie hata tufanya kitu. Muko na mloko yenu? Aseme ndio. Umoja. Jina yake nani? Benjamin. Lakini amwezi kuya naye. Baba hawezi itika. Juu ya nini? Juu bali nyama ilikulaka mloko wetu umoya. Mwenye alikuwa anatoka naye nyumba moja, tumbu moja na ule mloko. Baba basi anaanza kavutia machozi kwa ule umoya. Mtu yeyote wa zambi hasikiaka haya kumwanga zambi. Biko wanasema mwenye alikufaka ndio biko wanamwambia habari naye iko mzima. Yeye anabajua lakini wao hawamjui. Mbingu inasema wewe sikukuumba kuwa msema bongo. Niliwaumba mtakuwa taifa teule, kabila 12 ya wana wa Israeli, ambao ulimwengu wote utapata baraka kupitia nyinyi. Lakini chini ya jua ni msema bongo. Banakuya naye, banakuya naye.
Anaambia mwende, kama hamkuye naye chakula hakuna. Banakuya naye. Bana convaincre baba yao. Banafika tena. Bale bale babwana. Naye anabangalia tena anacheka. Furaha yake inaongezeka. Anaona mloko yake. Anamkumbatia. Baba bwana basema basi. Sie ndio kufa sasa. Anasema sasa mwende na chakula. Lakini anasema eske aba watu wanapenda huyu mtoto, huyu mwenzao. Kamata kitu kimwatia msaki ya ule bwana. Chupa yake moja ya kikombe ya valeur. Ili kiasi ya kwamba arudie. Aone kama nampenda au namna gani. Anaenda na chupa. Baraka kale nako banakapatia mzigo yake, banatia farasi. Biko banaenda. Mshimame, mshimame. Mnaenda mnaiba. Banasema sisi ni kabila, hapa sikiliza mzuri. Sisi ni kabila takatifu. Hatulifundishwa, hatuwezi kuiba. Ile saa balivala jina yao ya mbingu. Haleluya. Kweli ni kabila takatifu. Na ile saa banaisema hatuwezi kuiba. Hatuwezi. Balisema kweli, lakini ile mzigo ya ndugu yao ule ule mzigo inafika, banafungula mzigo, sinjoi. Ule mkubwa anasema mimi nakufa. Basi huyu mwacha aende kwa baba, lakini mie ndabakia boy yako, ndakuwa mtumwa wako mpaka mwisho ya maisha yangu yote. Lakini ule mtoto arudi kwa baba. Baba tumaini yake yote iko kwa mtoto, kwa kuwa mkubwa yake alikufaka. Huyo mwingine naye akikufa, baba atakufa. Yeye Yusufu anaelewa, iko na changa bongo na kweli, iko na changa vya bongo na vya kweli. Kwa mwisho, mpendo wangu, chunga jina yako. Tuko na jina takatifu ambao tunaandikwa ama kule mbingu na duniani. Juu ya machafuko ya dunia tunavala ingine jina. Zambi za kila namna. Hausemi maneno matatu na uingize hapo kitu. Mwenye biko anasema naye anajua yote. Kama sasa mwende na mtakuya na baba bila kuiona ule baba yenu. Pala isabambia kaneni baba yake. Banakuya naye. Baba nani? Nani? Yusufu. Baba kwa si mliniambia alikufaka na nyama. Na nguo yake mkaileta hapa. Ule baba hakusemaka mingi juu Biblia hii haiandikiwe. Alisemaka twende. Bakaenda. Anakuta. Eske huyu Yusufu tena baba yake atamjua? Huyu mzee atamjua? Na mtoto alikuwa na machafu ya ajabu. Hakuna namna, maana anavaa jina yake ya wapi? Anakamata baba yake, baba mimi ndo Yusufu. Sijue balieleza nini. Wapendwa mwikae. Sijue balieleza nini. Alimwambia baba, mwai ufalme yote kisha Farao ni mimi. Haleluya. Baba yake sasa bikakuwa baba kisha Farao, hii mali yote ya nchi mu mikono yangu, mu mikono. Mpendwa, ukipenda baraka tafuta jina yako ya mbinguni. Mungu kwa kutuingiza mkanisa, Mungu alitamani sisi tuwe photocopy ya mbingu chini ya jua. Photocopy ya mbingu chini ya jua. Mungu ndio maana tuliitwa Wakristo, wafuasi wa Yesu. Photocopy njo shaba. Mbingu haikujue mwa ile jina yako mbaya.
Ndio maana watu wote wabaya mambo yao kule mbingu hakuna. Hakuna. Hawajulikani. Na kuomba neno moja. Hapa tungali na wakati hapa kutengeneza maisha yetu, ili ile jina ya mbingu, ile jina ili njoo tuishi nayo hapa. Jina ya mbingu njoo tuishi nayo hapa. Leo tamwambia Baba atakupatia funguo ya nimero ya jina yako enye iko ordinateur ya mbingu, baifungue kwa jina la Yesu. Wewe upokee jina yako original ambayo iko mbingu. Jina yako uko nayo iko, haiko ile. Mtu bwana sema si hatupatake kitu, hatupatake kitu. Wewe nalalaka na njala, nalalaka kila siku na njala. Mungu akasema hii yote nakupatia mwanadamu, masamaki kula, hii manyama yote kula, hii mihindi yote kula. Ndakuwa naiotesha kila mwaka, naotesha mamihindi, naotesha mandizi, naotesha bisamunyu, naotesha maragi, samaki niko naziongeza, sambaza tunaikula kila siku, nayo haishake mulaki. Mungu aliumba juu yako, lakini wewe unasema ulikia sindikiza wengine. Ndio unawasindikiza kwa kuwa wewe hauna jina moya sawa na wao. Wao ni wa mbinguni ambao ni mafotokopi ya mbingu ambayo inatembea chini ya jua, na wao wanakuwa na jina special, jina yao ni tofauti. Tuko tu magumu, tutapata yetu nguo wapi? Tutapata yetu chakula wapi? Na franga ya nyumba tutapata yetu wapi? Unapasha kulia kila siku kwa kuwa wewe hauna jina ile ya mbingu yenyewe alikuandikiaka, hautembee sawa mwayo. Ndio maana Yesu kusania ya kwamba mtaendelea kuishi kama majina zenu za mbinguni. Yesu akasema muombe lolote kwa jina langu nami nitawapatia. Alikuwa siri tutatembea sawa na mapenzi yake. Mungu anakamata Goliath. Hapana Goliath, Samson. Anaambia mama yake na Samson, utazala mtoto lakini usimnyolake nyele, maana yeye nguvu zake ziko mwa ile nyele, naye hakuna mtu atamgusaka hako, aba bote atabangamiza. Na Musa, eske Mungu alimwambia mama yake ya mtoto, wewe ndio unatangaza ile secret ya nyele? Hakuitangazaka. Mtoto alijua. Sasa juu ya bukahaba yake haiko ndo jina, iko ndo mbinguni. Jina ya mbinguni ataokoa Waisraeli na maadui zao. Lakini sasa jina yanakuwa nayo duniani kahaba, nyuma ya makahaba, nyuma ya makahaba, mwisho yake anatobolewa macho. Uko na jina ingine ambayo hawakujua hapo mbinguni, na ile jina tunaipata kwa njia tatu hapa chini ya jua. Ya kwanza, zambi zako we mwenyewe ukavuta jina yako, lakini mbingu ordinateur ingali inachunga ile jina yako ya Mungu alikupatia. Ya pili, shetani kwa werevu yake anakuingiza ndani, anavuta ile jina yako, unabakia na jina ya duniani, lakini mbingu haikujue na jina mubaya. Ya tatu, unaweza tembelewa na walozi, banavuta jina yako, njoo unasikia watu balikamata nyota yake, balikamata nyota, ilikamatiwa mwaye gani itarudia, iko débloqué. Ambia baba, nimero yangu najua inafungwa, Juu ya zambi ambazo niko nazo leo, Baba, fungua konte yangu, angalia ile jina yangu, jina ambayo nilipatiaka. Angalia, mtu mmoja alilia, alimaliza masomo yake quiz day, anakuwa licencié kubitu fulani kule, anarudia kazi hakuna. Ule butu anakuwa cordonnier mubarabara, naye anasema baba, niko na ganye mkate hapa, niko na ganye mkate. Nikamwambia hapana, wewe Mungu hawezi acha upate lisansi kisha ukuwe cordonnier mu matope. Ungali unakula bugali tu kusaidia, lakini hapa haiko fasi yako. Katala kuko majina uko nazo, jina yako haiko magumu, jina yako haiko souffrance. Hapana, hapana. Na unaweza kubandikiwa jina yenyewe, banakuita jina ya magumu, lakini unaimwanga mdamu ya Yesu. Mwanga mdamu ya Yesu, unageuka huko mwingine. Jina yako ya mbingu hauna hayo. Ulikamata kijina kibaya hapa kinakutesa. Mbingu inakujua mjina ingine. Wana wa Israeli wanarudia kwao. Kazi ya wana wa Israeli ilikuwa nini? Kufanya mabriki, banafanya banataye mawe, kujenga manyumba ya miungu, nyumba za miungu, mapiramide. Kazi yao biko banajenga muji wa shetani wa miungu, na Mungu aliwatayarisha jina yao ya mbinguni. Hawa njoo watabeba jina la Mungu juu kule chini ya jua. Mtoto wa kwanza Mungu ahadi ambayo alifanya na Abrahamu, Isaka na Yakobo ilipaswa kutimilikia kwa wale watu, lakini sasa juu wanaingizwa magumu, jina yao ikavutika. Mungu hakuita Musa juu Musa akuwe mchunga kondoo na abakie mnyumba ya Farao. Hapana, Mungu akamtosha mnyumba ya Farao, akaenda. Musa anakuwa mchunga kondoo tena, kondoo. Mungu anamwangalia Musa katika hali yake yote, hakuingia mahali ya zambi. Ordinateur ikafungua jina ya Musa, banafungua jina ya Musa, banaangalia, hapana, haiko mchunga kondoo huyu, njo ataongoza wana wa Israeli kwa nchi ya ahadi. Huyu Musa. Musa iko naangalia tu. Musa anaona kia mtema kuni, kijiti kinawaka moto, lakini haiko inateketea. Naye anaangalia, anaangalia. Mpendwa wangu, maisha yako inastahili kupata correction, maana hivi unavaa jina ya laana, unavaa jina ya mikoshi. Mungu akaita Musa, Musa akapiga hatua. Umwa kijiti tena mnatoka sauti. Musa anapiga hatua. Musa anafika, anaambia tosha kiatu, hapa ni mahali patakatifu. Kutosha kiatu maana alitosha buchafu. Musa anakaa, Mungu anasema naye, lakini napenda ulizo ya Musa. Sasa wewe uko unasema na mie, wewe ndo nani? Mungu anasema mie njo niko ambaye. Musa anauliza ulizo ya pili. Sasa kule ndaenda batajua je kama wewe ndio ulinituma? Uko na nini mkono? Fimbo. Tupa hayo chini. Chini. Inageuka nini? Musa kamata hayo kumkia. Musa anakamata kumkia.
Akahakikisha siku tena ule Musa wa jana. Haleluya. Leo sipendi uwe ule bwana wa jana mbele ya kuingia humu. Uko na jina mubaya isiyojulikana mbingu. Mungu anakutana na Yakobo kwa Beteli, balita Yoluzu. Kwa Beteli anakutana naye. Mungu anasema, wewe jina yako nani? Jina yangu Yakobo. Aseme hapana, hatukujue na ile jina kule mbinguni. Mbinguni jina yako ni nani? Jina uko nayo ilichafuka, hawakujue na ile jina mbingu, hawakujue. Mateso yako leo, magumu ambayo uko nayo, ni wewe peke unavala kijina mubaya, hawakujue nayo mbingu. Jina yako haiko ya shida, jina yako ni ile ya raha ambayo mbingu inatutakia. Mbingu inapenda iangalie. Huku chini watoto wote wenyewe wanaitwa wafuasi wa Yesu, watu ambao ni Wakristo waliokamilika. Sasa kwa ile kontere ya ordinateur, vyote ambavyo unahitaji, vyote utapitia, vyote unahitaji vinapangwa. Magumu yako unavala jina mubaya, inalomba kwanza jina yako ambayo inajulikana mbingu njoo uvale huku chini. Ndio maana Yesu akashuka atufie mie na wewe, tukaingia kanisani ili kila mmoja arekipere akamate ile yake jina yenye inaandikwa mbingu. Hatuna hayo, hatuna ile jina, hatuna ile jina. Tunakuwa na majina ya bwizi, tunakuwa na jina ya bulevi, tunakuwa na jina ya makahaba, majina ya masema bongo, jina ambayo haiko yetu. Leo kila mmoja wetu hapa jua ya kwamba uliza, hii jina bananitaka ndo jina bananijua mbingu. Kuko watu wanatembea hapa duniani juu wanaishi mzambi, mbingu haina adrese yao. Maana jina yenye mbingu inajua juu yake haiko ndo maisha unaishi huku chini. Ni maneno rahisi, haiko maneno magumu. Jina yako yenye banakujua amo mbingu, jina yako hauivae leo. Ukivaa jina yako ya kweli, jina yako ya kweli yenye banajua mbingu, kila kitu kitabadilika. Maana kitu ya kwanza ni kukubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, kujitenga na kila kitu ya dhambi, ili ya kwamba ordinateur tena itoe nimero yako. Kuko watu wengi haiko ile wanasema mkinywa njo maisha yao iko maisha mabaya. Juu jina yako ulikuwa na jina safi wewe, kuumbwa kwako kutoka mbingu kuya hapa, jina safi, jina uliharibisha, uliharibisha. Ndio maana malaika anamwambia Yakobo, hatukujue na hii jina ya Yakobo, hapana, tunakujua na jina ya Israeli. Musa, haiko kazi ya kondoo manyama ya bamuko yako yetu, haiko njoo tulikuitia hii. Wewe uko juu, utaongoza kundi la Mungu. Yeye maana wakati Yetro iko anaona mkwe wake iko nachunga jwali moyo yake binti wake iko nachunga bule makondoo, balimuona yeye, balimuona mtu wa chini. Lakini Mungu alikuwa anaona Musa, huyu ndasema naye macho kwa macho, kinywa kwa kinywa, naye ataniona nyuma. Alikuwa juu mulimwengu mzima, hakuna mtu. Mungu ndo anasema mnaweza Kuniona kwa ndoto, kusumulia na mie kwa ndoto, kwa maono fulani, kwa mawazo fulani. Lakini Musa vis-a-vis Mungu alimtosha wapi? Mkuchunga kondoo. Mpori kuna duka mavi ya kondoo. Mungu anamtosha. Haiko yako nilikuitia hii. Watu wengi tunaishi nao wanavaa majina ambayo haijulikani mbingu. Mbingu wanamjua mjina ingine, jina ya raha. Banakujua mwimbaji wa azabu. Mbingu ukiimba hapa, sie wote tunalala, maana ni baraka. Njoo mbingu inajua. Mbingu wanakujua mchungaji atachunga kondoo. Mbingu wanakujua pesa yako njoo itakuwa inajenga hii kanisa. Pesa yako ziko mkonte, nani wa kuzikamata? Juu jina yako banaiangalia na jina yenye iko mbingu hawezi retire. Nyie mnaenda ku banki, ukienda na karte ya iko yako batakupatia ile franga cooperative. Njoo maisha yenu hawezi pata kitu, maana jina yenye iko kule na karte yako havifananani. Siku moja mtu mmoja akanitumia pesa, akaandika hivi. Pesa zilikuwa zinatoka Amerika, banatuma yeye akaandika Masilya Shindano Paul. Karte yangu inaandikwa Shindano Masilya Paul. Mimi na karte yangu, nipatie zile pesa zangu, nao zilikuwa dolari mingi. Ananiambia hivi, hapana, haiko wewe. Nasema di, haiko mimi ndio kusema nini? Aseme hapa banaandika Masilya Shindano Paul. Hii karte yako inaandikiwa Shindano Masilya Paul. Papa, haiko yako. Njoo maisha mnaishi. Yesu, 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 Yesu. Njala baba, nipe baba, nipe. Wanasema jina yake nani? Wanaangalia, hapana. Jina yetu tunamjua hako huko. Njoo hii. Haikukuwa ya kulia hii. Hii kilio inapita mipaka. Banaangalia jina yako zilichange. Hakuna jibu. Sasa uniulize nilifanyaka nini ili nipate ile franc. Nikaita mwenye alizituma. Change jina. Akani pastor, unakwama, mimi nakwama, watajikula ile madolari, fanya mbio. Anaenda kubanki anachange. Shindano Masilya Paul. Anatuma sasa. Ndio nafika. Pale nendea tena pale pale tu. Mimi huyu. Aseme hivi sasa ni zako. Na mimi nikamwambia nilizania ulishaziiba wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, jina yako yenye banakuita banakujua amo mbingu hauna hayo. Lakini leo tunakuwa na processus ya kudebloquer situation, maana kiasi ya kwamba weye tubu zambi zako uishi upate jina yako ambao Bwana anakujua amo, ili ya kwamba vyako vyote vilivyofungwa uvikamate. Uvikamate. Wana wa Israeli sawa walianza lalamika, tumeteswa, tumeteswa, makazi iko mingi Mungu. Mbona wanatuambia kama Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, njoo hivi tunateswa. Mungu anasema gisi sasa wanajuta, nasikia kilio. Mungu akashuka. Musa, na wewe Musa hauna kazi ya kuchunga makondoo huko, uko na kazi ya yulu, ya yulu ili ya chini. Tena ndasema na wewe, ndasema na wewe, toka makondoo. Mpendwa, uko mumambuzi. Unaishi maisha ya harufu ya mbuzi. Lakini Bwana haukutakia ile. Alikutakia ya juu na wewe unashuka. Bwana hakutakia. Hatuseme kama cordonnier haiko kazi nzuri. Ni kazi nzuri, lakini iko na venye nayo. Njoo nimero yake ya mbinguni. Sasa weye na weye, Mungu anakupatia nimero ya kwanza, uende kwa masomo. École primaire unamaliza, école secondaire unamaliza, université unamaliza. Huyo Mungu alikuruhusu ile yote imalizike, iko na plana wewe. Iko na plana kama vile alikuwa na plana Yusufu. Yusufu anaenda, Mungu asikutende tu. Anaenda Yusufu. Anauzishwa mtumwa. Boy. Prison. Mungu anasema inatosha. Ina neno leo utamwambia Mungu, Baba inatosha. Sema tena inatosha. Inatosha. Jina yangu ibadilike. Leo. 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 Jina yangu ibadilike leo. Haleluya. Haleluya. Badilisha jina yako. Jina yenyewe banakujua kwa huku, yenyewe banakuitaka haiko ndo jina ya mbingu. We peke uliua Samson, naye bakamtobola macho. Bakisha mtobola macho, anajuta. Banamuita aende cheza. Anamwambia kabinti kadogo, kabinti kadogo, unitie pembeni, pembeni kunguzo ya katikati. Anaangalia nyele yake inaanza ota. Anasema Baba unihurumie, nikufe na mie na baba yangu, nikufe nao, macho aione. Mungu anamkubali. Jo alilomba msamaha. Mungu anamkubali. Batu wenyewe walikuwa ndani, banadhani ni mchezo. Nataka nikwambie Mungu atakukubali leo. Atakukubali leo. Watu waliokudharau watakushangaa. Sasa ndio banaona tu mwanaume anajikunja. Anajikunja kwa ile nguzo. Banadhania ni mzaha. Batu biko wanaona kunaingia mkanisa na kabambi ya Biblia, banasema unapoteza wakati. Aupoteze wakati. Kenye utatosha humu. Kenye utatosha humu. Kenye utatosha humu. Kenye utatosha humu. Haleluya. Barukia sikia tu misingi yote kik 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 kik. Hakuna namna ya kutoka. Bote chini. Woo! Na waza baboi kule nje. Njo balifaka kujiorganize kwa kufanya ingine gouvernement. Juma kuwa bote walikuwa muli. Na leo bale bote banaikalia maisha yako. Baanguke chini. Baende mbali na wewe. Bakuache huru. Na wewe ende kwa Yesu wako. Haleluya. Umwambie Baba, nakuya débloquer jina yangu. Nakuya débloquer jina. Ikwe débloquer. Maana nimero Baba wewe unaijua Mungu. Mimi sijue nimero. Lakini wewe unafanya nini? Baba unaijua. Ambia Yesu unajua nimero yangu. Unajua nimero yangu. Hii kimikoshi niko natembea nacho. Sijue kama kilitokea wapi. Kama ni kwa wanadamu sijue. Shetani sijue. Kama ni mie peke juu ya tamaa yangu, Baba unisamehe. Baba, nimero yangu unaijua. Mpendwa, jina ya wengi haijulikani. Mbingu, neno hili niko nakwambia ni Alfa na Omega. Majina ya watu wengi haiko gisi Mungu aliwaza juu ya maisha yako, ndio vile unaishi. Unatosheka na kumba vitu budogo ambayo Mungu hakupenda ile kwako. Hapana. Hapana. Unataka mtu mmoja tu, sitaingia mule mkanisa yenu. Mi nachuruzaka sapilo yangu hapa, njoo maisha yangu, njoo maisha yangu, na mimi natosheka, Ndio maisha yangu. Mungu atafurahia wewe njoo kwenda kupatiaka watu bangi, batu balewe, banapoteza vichwa na unajitapa, sio ndio maisha yako. Uko na maisha mabaya, hauna jina, ulivala jina mbaya. Lakini leo tuko na uwezo, kila mmoja tengeneza jina yako. Uko watu biko wanajiona bafie, uko tu unatupia macho tu mchai. Fulani aliolewa, fulani aliolewa, fulani aliolewa, amesiolewa. Wewe hapana hangaika. Wewe hapana hangaika. Haujui nimero yako iko wapi? Nimero yako nikwambie kwenye iko. Haleluya. Uko na nimero ingine. Mtu mmoja anasema ninaenda chai, nisikia kuna kalaka mabinti bazuri. Na hivi mie ndaenda nisapata poste, bananiambia mpaka nioe. Wanaambia papa, anafika kwa pastor, pastor jambo. Pastor, nitatafuta fio moja hapa. Mimi naambia wewe unatokea wapi? Asema mimi nimemaliza masomo Kinshasa, bali niangaje ku banque centrale. Ah, sasa bana ni obligé nioe. Mimi nasema usioe fasi nyingine. Asa hapana, nilisikia habari hapa. Haleluya. Nasema piga piga macho, piga piga macho. Haleluya. Piga piga. Anakiangalia nasema Joel. Ndo hapa. Nakwambia miezi 3 inashinda bunyumba ya miaka 10. Haleluya. Ba débloquer compte yako. Nilisema hapa zamani, tunataka ishia pale. Nilisema hapa zamani. Zamani sana. Kanisa moja ilikuwa huko Lubumbashi. Mkofie moya Macho Malienge, nilisema tena hapa. Macho Malienge bale balisikiaka tena mushibe hayo. Bale abayasikiaka bakutoka Uvira muyasikiaka na nyinyi msikie. Haleluya. Sasa Macho Malienge iko mule mwimbaji mkwaya. Benzake wote ni kupitaka kuolewa, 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 kuolewa. Macho Malienge wake nani? Wake nani? Macho Malienge ya wake nani? Miaka inapita mpaka anakuwa shanga. Macho Malienge anakuwa shanga mkanisa. Kiana mmoja naye anasoma kwa ile ile universite ya Lubumbashi. Anatoka engineer wa mine. Anaenda fanya examen yake kusheka mine, banamkamata cadre mkubwa. Banamwambia uko cadre, hauwezi bakia vile bila kuoa. Anaenda kwa pasteur. Pasteur, unajua kisi nilifanya examen na kisi niliweza. Lakini sasa ananiambia nitafute mchumba mwanamke. Pasteur asema angalia mkanisa yetu. Aseme sionake hata umoja, sibine kalaka ndani. Sionake hata huyu. Kumbe mule mkanisa muko mtu mmoja mwenye Bwana anapenda changer jina yake. Bana muita nani? Macho Malienge. Sikia jina yake itachange. Ule garçon anaenda anaenda anaenda. Siku moja analala. Anaomba kidogo kisha analala. Hivi analala. Njo anaingia mndoto. Anasikia sauti. Suko unatafuta fiancé, mwanamke utaoa. Mie ndakutafutia mwanamke anayekustahili. Tangu utoto wako ulipenda Mungu. Ulikala mkimungu. Na ndio maana nilikusaidia maisha yako yote. Kama ulisoma na kufika mwisho na kupata kazi, ni mie Mungu. Na sasa ndakupatia mwanamke mwenye atachunga ile kazi yako na ile imani yako. Lakini nakwambia Gécamines itaishi. Itaishi. Mtaenda naye nchi ya mbali na kule mtaendelea na huduma. Ukiatukuona hivi mndoto Mungu anamfungula. Sasa wewe ufunguliwe na Mungu utakuwa wae. Haleluya. Hivi Niko mweusi hapa, Mungu akinifanya hivi, hautaniona. Utashangaa. Utaanza niimbia huku kwetu huku. Kila député mwenye anafika kuna kaa kikundi ya bamama juu banapenda kulomba bale ba député franc. Député anakuya, député anakuya, bote banaanza mwambie mwana wani mchungu we, mwana wani mchungu. Kila mtu ni mchungu, mai kila mtu ni mzungu. Sasa bwana anasikia wanamuita mzungu, anagusa mfuko. Mwana wetu mchungu we. Mwana. Sasa weye kama Mungu ndo anakugusa utakuwa waye. Haleluya. Macho malienge hivi anafanya macho, anamwangalia hivi, Bwana anakufa. Huyu ndo mwanamke. Sasa macho malienge anacheka. Mundoto Mungu alimfanyisha maexercice yote. Macho malienge anacheka, anaangalia meno, ii, meno mweupe. Haleluya. Macho malienge sana tembea kidogo, anasema anatembea mzuri. Kila kitu ya macho malienge ilipendeza ule bwana. Sasa analala, analala, niko mndoto. Sasa hivi anatoka mndoto asubuhi, anasikia aende mbio amuone. Alijua ni fille wa kwaya yetu. Basi anafika ukanisa, anatoka kazi mbio na gari yake, anafika ukanisa, pastor iko mubiro, pastor iko. Baba, nashukuru Mungu kwa maombi yako, nilipata fiancé, nashukuru sana. Pastor anamwambia unampenda sana? Aseme sana. Haleluya. Pastor anapenda ajue ni nani, maana kiani iko natetemeka, iko natetemeka. Kisha pastor anaambia pastor, si ule fille wetu wa mkwaya, ule mwenye macho yake ni kalaka hivi. Pastor anasema yii, usitumainie mwana, tumainia nani? Kisha anamwambia pastor, ungaliona gisi niliona. Pastor, napewa na Mungu. Mbingu zilifunguka. Mungu akufungulie pasia. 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 Haleluya. Haleluya. Anaenda kwa mama yake. Mama yake ndiye alikuwa mwili kanisa. Mama, napata fiancé sasa. Lakini fiancé mali tutabeba mwa hii semaine. Utayarishe siku ya posho tunaenda. Mama yake sasa unakia niambia mali utabeba mwa hii juma. Sasa ni fie wa wapi? Akamwambia Mungu alinipatia jina ya bibi yangu. Jina yake ni sans commentaire. Haleluya. Baba yake anakui. Mama yake anasema mnisikilie mtoto yako? Ase bibi yake ndio sans commentaire. Maana si hatutasema. Ase hapana mama, kati ya wewe na Mungu ndatii nani? Mama yake ase na usiniambie jina yenyewe. Aseme sasa njoo vile nilikuwa napenda, lakini wewe tu tayarishe tu na bwana yako mwende mpane mali. Sasa mama anapanda anapanda. Gaswa anamwambia mama, si ni ule fie. Yeah! Bana nilogea mtoto. Bana loga mtoto eh. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe hapana hangaika na mwili yako, Bwana iko na uwezo ya kuigeuza. Tena hapana hangaika na elimu yoyote. Bwana iko na elimu anapatiaka walio wake. Daktari wa kwanza Farao anaangalia Yusufu. Farao anaangalia Yusufu. Yusufu na ile buboi yake yote alitaka nafanya na prisonnier na ile yake yote ya bunani.
Akaenda kwa masomo ya wapi? Lakini unasikia neno pale tulisoma, neno Farao anamwambia mtu kama wewe atapatikana. Yesu akikupaka mafuta hauko tena mtu wa kawaida, hauko wa kawaida, hauko wa kawaida. Maana Bwana anakupaka mafuta, hauko wa kawaida. Leo kila mmoja wetu tutafute Yesu, tutafute Yesu, tutafute Yesu. Sasa bitu Yusufu iko nafanya, Yusufu anatoka docteur en économie na kwenda kwa masomo. Docteur en économie, banasema Misri mzima hakuna mtu anaweza fanya hili. Hesabu ya miaka 7 ya kuchunga chakula na miaka 7 ya kugabula ile chakula wakati ya njaa. Hakuna mwingine mpaka docteur en économie Yusuf. Haleluya. Na bila kusema kama ni Mwisraeli. Ungali unasema juu ya kabila yako. Juu ya nini? Juu Yesu hayakupatia nimero. Hayakupa nimero. Hayakupa nimero. Fahamu kodi hivi, nipe nimero yangu baba. Nipe nimero. Fungua hayo. Fungua. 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 Haleluya. Baba yake anakuya. Anaambia bibi yake, wewe unakuwa sio unapoteza kichwa. Saa mie nilienda kukuoa, nilikuyaka na temwe. Saa mie niliendaka kukuoa, nilikuyaka na mtu mwingine. Sasa nilikwambia kama nakupenda, tulikuwa bangapi? Si mimi na wewe. Nilikwambia mimi nakupenda na sio kukupenda ya mchezo. Ndaoa. Kulikuwa mwingine nani? Naye kijana wako anaona mwenzake na anasema anampenda. Balikuwa hapa? Nani ataishi naye? Ye na bibi yake. Baba, leta tu ile makuta. Kama mama yako aende, ndaiba mali mie peke. Na ndajustifie kule. Bibi yangu iko mgonjwa. Ule mwanamke anasema koma, koma, siko mgonjwa, nitaenda. Haleluya. Bote wanaenda. Banapana mali. Ndoa mkanisa. Ndoa ikukau yake iko mkanisa. Bakadre yote, bakadre ya Gécamines. Gécamines ndio ilikuwa societe ya kwanza Mkongo. Kongo mzima ndio ya kwanza kumali na kukila kitu. Kama kwenye boba anafika, ni vumbi. Maana franka njoo yabo. Bana njoo balikuwa bana produire cuivre ya nchi. Franka njoo yabo balikula kama wazungu. Chakula yao haikutoka Mkongo, ilitoka Afrique du Sud. Chakula ambao balikula kila siku Afrique du Sud. Na sisi tulikuwa kwa masomo, inafaa unangoa mwenzako moya mwanaekalaka kule kwa cadre, kwa siku moja atabaletea kabazoka kamwea ka chocolat au ka biscuit kio kananuka kizungu. Maana balikuwa wazungu. Bote banakuya. Sasa macho malienge mlushungi. Lushungi ya bazungu. Eske ile macho malienge tena ilionekana? Sasa alikuwa anamwangalia yako hivi, inakuwa sasa iko na rembua. Iko na rembua. Haleluya. Mpendwa wangu, Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema. Akupatie jina yako inaandikwa mbingu. Adebloke nimero yako. Akurudishie nimero yako. Tosha hii kingozi kia Shilambwe kwa jina la Tosha hii kia Shilambwe kwa jina la Fie mzuri mzuri mzuri, lakini kila kukia kukuoa ase anakupenda. Ni bwana na wanamke ini. Ni bwana na wanamke watatu. Ni bwana na wanamke wawili. Sema Bwana, hii niko nakyo, hii kinguo hiki mimi navala haiko yangu, naitosha kwa jina la. Bengine bote wanatumikaka. Kila kazi unagusa inaharibika. Kila kazi unagusa inaharibika. Jua ya kwamba hiki ngozi hakiko kyangu, na kitosha kwa jina la tosha, kwa jina la. Nataka nikwambie, Bwana anahitaji kila mmoja wetu aombe ile jina yake ya mbinguni.
Omba jina yako iko. Hii yenyewe unaishi haiko jina yako. Haiko. Mungu alituumba tutawale dunia. Na wakati ile tunakombolewa na Yesu, damu ya Yesu inatusafisha. Hatuko tena watu wa kawaida. Kila aliyeokoka kwa kweli siye mtu wa kawaida. Vita si vyake, vita ni vya nani? Shimama tuombe Mungu.